Kesi inayomkabili aliyekuwa akijiita Mfalme Zumaridi na wafuasi wake 83 bado inaendelea katika mahakama ya hakimu mkazi kule jijini Mwanza. Utakumbuka kwamba wiki mbili zilizopita nilikusogezea story nikakwambia Zumaridi amepelekwa kizimbani kule mahakamani Mwanza kwa ajili ya kuendeleza kesi yake, lakini kutokana na kwamba kuna mambo ambayo hayakwenda sawa, hivyo akarudishwa tena rumande na baadhi ya wafuasi wake ambao bado walikuwa hawajapatiwa dhamana. Unafahamu kesi yake Zumaridi haina dhamana, ni kwamba tu upelelezi uishe then tujue kama anahukumiwa kwa muda gani, kwa kifungo gani. Sasa hii nenda rudi nenda rudi, tayari hata watu pia wameanza kuwa na wasiwasi, wakasema mwisho wa siku hii kesi inaweza ikaisha tu huko kiholela holela na tusijue, kwa sababu pia siku ya jana tarehe 14 kesi hii iliendelea kusikilizwa. Utakumbuka wiki mbili zilizopita, kwa kuwa mambo hayakuwa sawa, wakasema watarudi tena mahakamani tarehe 14 ya mwezi wa 4. Na sio kwamba Zumaridi alirudishwa nyumbani, hapana, aliendelea kukaa rumande mpaka siku hiyo ya tarehe 14 ya mwezi wa 4 ambayo ilikuwa jana. Kwa hiyo jana Zumaridi na wenzake walirudishwa tena katika kuendelea kusikiliza kesi yao. Na habari ya kuhusiana na jana huko mahakamani kwa Mfalme Zumaridi, muonekano wake na kadhalika, basi nitakujuza hapa. Last time ilikuwa Zumaridi aliwachosha watu wengi sana mara tu baada ya muonekano wake kuonekana ndivyo sivyo. Yani watu wakawa wanasema jamani, kumbe mikorogo sometimes sio mizuri. Ona sasa Zumaridi alivyokuwa jamani. Yani tuseme ni mtu fulani hivi ambaye kama ameungua, rangi haieleweki na mambo mengine kama hayo. Alivyorudi tena kizimbani alikuwa amejifunika, hakutaka watu wamuone. Pengine aliharibika zaidi, ama pengine vile ambavyo walivyokuwa wanamzungumzia kipindi kile cha nyuma hakupenda, kwa akaamua kujifunika. Sasa hivi Zumaridi amekuja na muonekano wa tofauti. Zumaridi ana makeup, Zumaridi amevaa vizuri, Zumaridi pia ameweza kuvaa wigi lingine sio lile ambalo tumelizoea. Mpaka tunajiuliza kwani mwenzetu amebadilishwa mahabu, sasa hivi amewekwa VIP, kwa maana kwamba anaweza akajipodoa, anaweza akavaa vizuri, anaweza akachana vizuri wigi. Mwenzetu mbona ana raha huko alipo. Kwa hiyo sasa hivi watu wameshangaa, wanasema Zumaridi mbona this time anang'aa. Anyway, upelelezi wa kesi ya usafirishaji haramu wa binadamu inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi haujakamilika. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mwanza imeelezwa Alhamisi ya tarehe 14 2022. Zumaridi na wafuasi wake 83 wanakabiliwa pia na shtaka la kushambulia na kuzuia maofisa wa serikali kutimiza wajibu wao na kufanya kusanyiko lisilo na kibali. Kwa hiyo siku ya jana tarehe 14, wakili wa serikali mwandamizi Manuel Luvinga ameiambia mahakama kuwa upelelezi wa baadhi ya mashtaka haujakamilika na kuiomba mahakama kupanga tarehe nyingine ya kutajwa. Kwa hiyo wakili wa serikali mwandamizi ndo amesema hivyo kwamba upelelezi bado haujakamilika. Kwa hiyo wamepewa tena, wameambiwa wapange tena tarehe nyingine ili kukamilisha huo upelelezi, baadaye waje kutoa upelelezi baadhi ya mashtaka ukiwa umekamilika. Watu wanasema mbona tushaanza kuchoka jamani, kila siku Zumaridi Zumaridi, ni kitu gani ambacho hakiishi wakati kila kitu mnakifahamu? Of course kuna mambo mengine ambayo ni magumu sana kuyaona mpaka ufanye uchunguzi wa ndani, na pengine wanaifanya kazi yao taratibu, kwa inabidi tusiwe na haraka, tusubiri kile kitu ambacho kitaendelea kutokea. Lakini hapa katika hii habari ya jana ama katika muonekano wa Zumaridi pia umewafurahisha watu wengi sana. Kipindi kile alijifunika tu akasema jamani, Mfalme Zumaridi amejifunika, hataki watu wamuone kwa sababu ya uso wake, kwa maana kwamba ilikuwa kama mwezi mmoja uliopita alipanda tena kizimbani ndo akaonekana vile kwamba amechoka, yuko na twende kilioni, yani sura yake na rangi kibao. Watu wakasema jamani, kwani kweli mkorogo sio mzuri. Na inakuwaje wewe mtumishi wa Mungu paka mkorogo? Ona sasa upo katika mazingira ambayo hauruhusiwi kupaka hivyo vitu, uso wako unavyokumbua. Zumaridi akasema okay, siwe kesi. Wiki mbili zilizopita alirudishwa tena kizimbani, akajifunika uso wake, hakutaka yoyote yule amuone, alijifunika na kitenge kuanzia anaondoka mpaka Anarudi. Unaona alivyokuwa anaingia pale ajifunika na kitenge kizimbani pale ndo kidogo akajifungua na mambo mengine kama hayo. Baadaye leo hii, amini siku ya jana, akawa amejitokeza hivyo akiwa amejipodoa kweli kweli. Azifu ni mtu ambaye ametoka nyumbani kuelekea mahakamani kusikiliza kesi ya ndugu zake, wala sio yake. Kwa hivyo ndivyo ilivyo jamani, na mara tu baada ya huyo wakili wa serikali kusema kuiambia mahakama kwa upelelezi bado haujakamilika na kuiomba mahakama kupanga tarehe nyingine, comment ni kama ifuatavyo. Huyu hapa alikuja akasema leo kang'aa jamani, yani kwamba Mfalme Zumaridi ameng'aa kweli kweli. Na ni kweli ukijaribu kumwangalia hapo anaonekana ameng'aa, kwa sababu kama ni makeup amepaka na issue nyingine kama hizo. Ukija huyu anasema leo amelipuka kidogo kwa ajili ya usindusi. Jamani. Huyu anasema ila jamani mmeliona hilo nyonyo la mfalme, shikamoo krimu ka. Huyu anasema kidogo kang'aa, naona walimpelekea vipako vyake na wigi lingine huko huko ndani. Mwingine akasema Mungu yupo mahakamani. Huyu anasema at least leo kaonekana mtu. Yaani anamaanisha kwamba Mungu yupo mahakamani kwa sababu unajua vile kuendeshwa mara hiki mara hiki, mwisho wa siku kesi papo imefutwa. Zumaridi hana hatia ama anaruhusiwa kutoka kwa dhamana. Ndipo hapo mtajua mjui, kwa sababu hata alivyoingia mahakamani, I mean Zumaridi alikuwa anajaribu kuambia wafuasi wake kwamba mimi ndiye mfalme Zumaridi. Kwa hata alivyoingia alikuwa bado anajipiga kifua mbele kwa maana kwamba Mungu wangu mimi ninayemtumikia hawezi akaacha nikaaibika. Wengine wakawa wanamkejeli, wanamwambia sasa huyo Mungu wako kwa nini asikuokoe? Kwa hiyo haya yote yanayotokea, wengine wanasema haki ya nani? Kweli Mungu yupo mahakamani, Mungu wa mfalme Zumaridi. Huyo anasema wanapeleleza nini sasa, kuwa ni mfalme kweli au? Unaona, huyu anasema kesi ya msingi hapo ni moja tu ya kuzuia askari kutimiza wajibu wao. Hayo mashtaka mengine hayana maana. Waumini kulala kanisani sio kosa, na kama kosa waseme tuwaonyeshe makanisa mengine ambayo waumini wao wametoka mikoa mbalimbali kwa lengo la kupata huduma za kiroho na makazi yao yamehamia kwenye hayo makanisa. Mwingine akasema mwisho itakuwa hana kesi na jamhuri kama kawaida inaondoa kesi mahakamani. Du, ifike hatua upelelezi ufanyike kabla ya mtuhumiwa kukamatwa. Hii ya uchunguzi baada ya kuwekwa magereza inaumiza watu wengi bila ya kuwa na kosa lolote. Huyu anasema sasa wanatafuta nini mahabusu, wawaachie mpaka upelelezi utakapokamilika. Unaona, wanasema kwamba wawaachie huru mpaka upelelezi utakapokamilika, basi ndo warudishwe mahabusu. Huyu anasema karipuka kutoka kwa mahabusu kuja mahakamani, hiyo ni baada ya kushtakiwa. Huyu anasema kitu Zumaridi. Mwingine akasema busti nimeielewa. Zumaridi bana. Huyu anasema wamsamehe amejifunza. Mwingine akasema sasa simuache, utakapokamilika ataitwa, mnamshikilia mpaka lini? Yaani kwamba wangemwacha tu upelelezi utakapokamilika basi ataitwa kusikiliza, na kama kuendelea kushtakiwa basi hizo sheria nyingine zitaendelea kufuata, kuliko kumrudisha, kumpeleka tena mahabusu, kumrudisha inakuwa ni kitu ambacho kinamsumbua. Huyu anasema jela noma, cheki weusi. Huyu anasema nani amempodoa hivyo? Huyu anasema useme hela imemsaidia huko. Mwingine akasema naenda kwenye sindusi sasa, God help me. Wanasema ameboosti. Huyu anasema huyu lazima azungushwe mwaka mzima mpaka wale wafuasi wake kama misukule network iwarudie, atoke ameshasawa takrimu anayotumia. Mwingine alicomment akasema leo amejiremba. Huyu anasema kashaanza kuzoea hadi ameanza kupaka shadow, yani kwamba ameanza kuizoea mahabusu. Mwingine akaja akasema taratibu jeuri inamuisha. Huyu anasema leo wamemsaidia na wigi. Anasema jamani. Anyway, mwingine akasema mfalme amebanwa mbavu. Unaona? Mwingine alicomment akasema akitoka huko nadhani ataacha uzumaridi. Mwingine alicomment akasema rais alisema hakuna kumkamata mtu bila upelelezi kukamilika, au kwa sababu ya imani yake, mwacheni amejifunza. Kwa hiyo huyu ni yule ambaye anasema kwamba angeachiliwa tu mpaka upelelezi ukamilike, basi ndo unamkamata, kwa sababu unakuwa na ushahidi wa kitu ambacho umemkamata, kuliko kumpeleka hujapeleleza, unampeleka tu mahabusu huku ukiendelea na upelelezi, inakuwa ni jambo ambalo silo.
Huyu anasema unamkamata mtu bila ushahidi. Tupo reja na tupo jera na unatafuta huo ushahidi. Huyu anasema naona kapelekewa mafuta yake leo, sura yake imerudi. Huyu anasema polisi kila siku wataitwa wajinga na ni wajinga kweli. Upelelezi haujakamilika, ina maana walimkamatia nini? Wanatafuta kesi wambandikie? Naona comment zilivyo. Huyu anasema alafu waje waseme hawana ushahidi. Yani hapo ndio huwa nachoka sana. Ndio maana ameandika nini, CDM mwenyewe wamekomaa, wanataka katiba mpya tu, hawataki hizo mambo. Huyu anasema afadhali kapewa wigi. Mwingine alicomment akasema mawakili wa serikali kama nawaona wanavyohangaika na mgao. Unaona, huyu alicomment akasema sasa wamekamatwa kwa nini? Upuuzi tu. Anasema leo naona wamempenyezea Carolite. Mwingine akacomment akasema maajenti wa shetani. Huyu anasema leo mmempodoa Zumaridi. Huyu anasema mbona kazeeka ghafla. Mwingine akasema da. Huyu anasema hamna kitu hapo. Mwingine akasema leo angalau kastiri kipilipili. Huyu anasema hilo masha kifuani vipi, na afadhali leo kapewa kawigi bado mafuta yake. Kwa comment ni nyingi sana hapa, watu wanaendelea kucomment, lakini issue ndio hiyo jamani. Zumaridi leo ametokelezea kweli kweli, ana shadow, ana wanja wake, nyusi zake kaziweka vizuri, ameboost nono yake, amevaa vizuri, amependeza kweli kweli, na hata wigi ni lingine. Leo yuko huru, hana hata haja ya kujificha kwa sababu anajua amependeza. Last time alikuwa anajifunika na kanga kwa sababu alikuwa anaona kabisa usoni mimi hakufai hata mtu kuniangalia. Hii issue ya yeye kuendelea kukaa mahabusu huku upelelezi ukiwa haujakamilika kwako imechukuliaje? Kwa sababu most of them, yani most of the people wanasema kwamba si kama haujakamilika basi kama upelelezi haujakamilika wangemwachia tu, utakapokamilika wamuite mahakamani na kuendelea na kesi. Sasa unamshikiliaje mtu, amwekaje mahabusu huku huna ushahidi wa upelelezi ama wa kosa ambalo umemfungia? Anyway, achilia comment yako hapo niambie kwa kitendo cha Mfalme Zumaridi kuendelea kukaa mahabusu huku kesi yake ikiendelea kupigwa kalenda, na sio kupigwa kalenda tu bali wenyewe mawakili wanasema kwamba upelelezi haujakamilika. Hatujajua ni siku gani tena atarudi mahakamani, ngoja tuendelee kusikilizia, lakini muonekano wa leo wewe umeuonaje? Achilia comment yako, na kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.